Kuna hadithi Ummi Tufail na kuna hadithi ya Qatada an Ikrima an Ibn Abbas. Sasa hadithi ambayo kwamba wameeleza kwamba inaonyesha ilikuwa ni ndotoni ni hadithi ile ya Ummu Tufail. Hadithi ya Ummu Tufail wanasema kwamba riwaya ile ilikuwa ni ndotoni, haikuwa yani ayana hivi. Lakini hadithi ile ya Ikrima ambayo kwamba ndiyo tulioitegemea, Ibn Taymiyyah ameweka wazi kwamba ilikuwa ni ru'yatu ain, na hii ndio nukta ambayo kwamba iloghibu kwake yeye, na ili tukuonyesha kwamba hizi buhuthi zahitaji kuzama, sio kuchukua vimemo hapa na pale kisha ukajidhihirisha wewe ni fahali simba nini. Wao umenukuu kutoka katika mujalladi huu wa 7 wa Bayanu Talbisi al-Jahmiya. Sasa na mimi nukta yangu nilokuwa nimeitegemea na mtego ambao kwamba nilokuwa umeweka upo katika kitabu hiki hiki. Hii ni kitabu Bayanu Talbisi al-Jahmiya fi Ta'sis Bid'ahim al-Kalamiyya cha Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd salam bin Taymiyyah al-Harrani, mujalladi wa 7, tahqiq ya Muhammad al-Buraidi, chapa ya Majma'ul Malik Fahad, chapa ya mwaka 1427 Hijiria. Anasema katika ukurasa wa 290, afwan, ameanzia hapa kwenye ukurasa wa 289, asema wa fi hadha al-khabar, na nitasoma haya maelezo yote mpaka hapa kwa urefu kabisa, sitokata, nitasoma kwa urefu kabisa ili niwaonyeshe nukta ambayo kwamba nilikuwa nimeitegemea kwamba Ibn Taymiyyah asema riwaya ile ilikuwa ni amemuona hivi akiwa machoni, akiwa macho, sio usingizini. Na hii nukta nataka muishike vizuri sana, kwa sababu hii ndio nukta ambayo kwamba inavunja hujja za Muhammad Bacho zote katika klipu yake ile ya pili. Asema wa fi hadha al-khabari min riwayat ibn Abi Dauda, na katika khabari katika riwaya Ibn Abi Daud, annahu suila Ibn Abbas, ya kwamba Ibn Abbas aliulizwa hal raa Muhammadun rabbahu, je, Muhammad alimuona mola wake? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala, kanena wa kaifa raahu, alimuona vipi? Qala, akasema fi surati shabin, alimuona katika sura ya kijana, dunahu sitrun, ambacho kwamba kimezuiliwa na pazia, ambacho kwamba kuna pazia min lu'lu'in, ya pazia ya lulu. Kaanna qadamaihi fi khudratin, kana kwamba zile nyayo zake zipo katika sehemu ya green ya kijani. Faqultu ana libni Abbas, mimi nikamwambia Ibn Abbas, taban sitaki kusherehesha kalimati za hadithi kwa sababu ni ukafiri tu kwa yote aliyo anayezisikia. Faqultu ana libni Abbas, mimi nikamwambia Ibn Abbas, alaysa fi qawlihi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Nikamwambia Ibn Abbas, je, hayo maneno uliyosema hayaingii katika neno lake hili Mwenyezi Mungu aliposema kwamba macho hayawezi kumfikia Mwenyezi Mungu na yeye ndiye anayeweza kuyadiriki na kuyafikia macho? Yani kwamba hiyo hadithi haipingwi na aya hii. Qala la umma lak, kaambia huna mama we. Yani haya ni maneno ya makemeo. Dhalika nuruhu alladhi huwa nuruhu, hiyo nuru yake ambayo kwamba ndio nuru ya Mola. Idha tajalla binurihi la yudrikuhu shay'un, kamwambia maana ya aya hiyo ni kwamba Mungu anapojidhihirisha katika nuru yake hakuna kitu chochote taweza kumfikia. Haya, tuendelee. Asema wahadha taban, wahadha kadhibun ala Ibn Abbas. Asema wahadha yadullu ala annahu raahu, asema na hili lajulisha kwamba alimuona. Wa akhbara annahu raahu fi surati shabin dunahu sitrun, asema hili lajulisha kwamba alimuona na akatolea habari ya kwamba alimuona katika sura ya kijana ambacho kwamba kimezuiliwa na pazia. Wa qadamaihi fi khudratin, na nyayo zake zipo katika sehemu ya kijani. Wa anna hadhihi ruyata, na kwamba kuona huku hiya almuaradhatu bil aya, ndiko kwenye kupingwa na aya ile. Walmujabu anha bima taqaddam, na hilo suala limejibiwa kwa maneno yaliyotangulia. Maneno gani yaliyotangulia? Ya kwamba hii aya ni yazungumzia pale Mola anapodhihiri kwa nuru yake, hapo ndipo macho hayawezi kumfikia, lakini asipodhihiri kwa nuru yake, maana yake yaweza Kumdiriki macho. Ndio muktadha wa maneno kama haya, taban sisi hatuamini. Asema fayaktadhi huna. Sasa hapa ndipo mahalu shahidi, kaa mkao wa kula unisikilize vizuri. Asema fayaktadhi, basi yapelekea maneno hayo annaha ru'yatu ainin, ya kwamba kuona huko ni kuona kwa macho, yani kuona akiwa macho, yani laisat ru'yat manam kama fil thumma akmal. Mimi nilianza kusoma hapa ibara hii ya nyuma sikuisoma kwa sababu nilijua jamaa watakaokuja kunipinga wataishika nukta hii, ndio maanake haya maneno nikiacha kusudi. Kwa hivyo hapa Ibn Taymiyyah athibitisha ya kwamba kuona huko si kuona kondotoni, ni kuona kwa macho. Maneno hayo ulionukuu ni kwenye hadithi ya Ummu Tufail, na sisi hatukizungumza hadithi ya Ummu Tufail, tulikuwa tukizungumza hadithi hii. Asema kama fil hadithi sahihi almarfu'i, asema kama ilivyokuwa katika hadithi sahihi marfu, an Qatadata an Ikrimata an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema raaitu rabbi, nilimwona mola wangu, fi surati shabin amradin, katika sura ya kijana ambacho kwamba hakina ndevu, lahu wafratun, kina nywele, jaadun, nywele koto za vipilipili.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ftah lana futuha alarifin. Allahumma ftah lana futuha alarifin. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mumemsikia vizuri huyu Shia. Wasema Waswahili Waarabu wasema dai rakba tasiru walkalbu yamba, wewe acha msafara utembee, hawa mbwa wanaobwekabweka huku achana nao. Mwingine akasema auqifi rakba walaqini lkilaba darsa. Shairi mwingine asema, au mmoja katika watu wenye hekima zao asema, ikiwa una msafara mkapita pahala mkasikia kuna vijimbwa vya bweka bweka, simamisha msafara, kisha wale mbwa wachezeshee kichapo kwanza, ili siku nyingine mkipita wasipige pige kelele. Sasa huyu amekuja kunukuu maneno ya Sheikhul Islam. Kabla sijayaeleza hayo maneno, ni wakumbushe Waislamu nukta ya mzozo ni ipi. Kuna hadithi ambayo imepokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilimuona Mola wangu, raaitu rabbi fi surati shabin amrada, nimemwona Mola wangu katika sura ya kijana amrad. Amrada ni mchanga ndevu, yani kijana mdogo mdogo ambaye hata ndevu hana. Sasa Mtume asema nimemwona Allah katika sura hiyo. Sheikhul Islam kwenye talbisi hiyo hiyo ambayo huyu Shia anainukuu maskini haielewi, Sheikhul Islam kaweka wazi kuwa ilikuwa ni ndoto na ndoto haipingwi. Baadaye huyu Shia akaja akasema sio ndoto, ilikuwa ni uhalisia kabisa. Ibn Taymiyyah asema Mtume alimuona Allah wazi wazi kama anavyosema mwenyewe.
Ummi Tufail, na kuna hadithi ya Qatada an Ikrima an Ibn Abbas. Kuna hadithi Ummi Tufail na kuna hadithi ya Qatada an Ikrima an Ibn Abbas. Sasa hadithi ambayo kwamba wameeleza kwamba inaonyesha ilikuwa ni ndotoni ni hadithi ile ya Ummu Tufail. Hadithi ya Ummu Tufail wanasema kwamba riwaya ile ilikuwa ni ndotoni, haikuwa yani ayana hivi. Lakini hadithi ile ya Ikrima ambayo kwamba ndiyo tulioitegemea, Ibn Taymiyyah ameweka wazi kwamba ilikuwa ni ru'yatu ain, na hii ndio nukta ambayo kwamba iloghibu kwake yeye.
Kwa mtazamaji, ukitazama katika hii picha chini kabisa hapo kuna maneno mekundu hapo, an Qatadata an Ikrimata an Ibni Abbasin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raaitu rabbi fi surati shabin amrada lahu wafra jaad qatat fi rawdatin khadraa. Sasa hadithi hii huyu Rafidh asema Mtume aliposema raaitu rabbi, nimemwona Mola wangu, ilikuwa sio ndotoni kama anavyosema Ibn Taymiyyah hapo, kama fil hadithi sahih. Sasa nitatoa maelezo hapa alafu tuone man al-kadhabu al-ashir. Sasa nimeweka hayo maneno hapo, nimeweka hii picha ili mjue maneno yalianzia wapi. Sheikhul Islam asema qultu, nasema Al-Isra'u wa in kana haqqan, Isra hata kama ni kweli, wa ru'yatu Muhammadin qad ja'at biha atharun thabita, na mtume kumuona Mola wake zimekuja hadithi ambazo zimethibiti. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii inayosema raaitu rabbi fi ahsani sura au fi surati shabi qad thabata anin nabi annahu raahu bil madina fil manam, kuwa mtume alimuona Mola wake lakini ilikuwa katika ndoto, ilikuwa katika ndoto. Haya maneno Sheikhul Islam anakusudia nini? Njoo chini hapa kwenye maneno mekundu hapa, kuna maneno hapo Sheikhul Islam asema fatabayyana, ikabainika, anna alqadhi Abu Ya'la laysa ma'ahu ma'tamada alayhi fi riwayati al-yaqdha, hana dalili aliyoitegemea inayojulisha kuwa mtume alimuona Mola wake akiwa hajalala. Yani mtume alimuona Allah wazi wazi, ikiwa mtume yani ilikuwa sio katika ndoto. Sheikhul Islam asema alqadhi hana dalili illa qaula Ibn Abbas, dalili anayotegemea ni kauli Ibn Abbas na ile ayatun najmi walaqad raahu nazlatan ukhra. Kwa hiyo hapa tunagundua nini? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alikuwa anamjibu Al-Qadhi Abu Ya'la ambaye yeye alikuwa anasema mtume alimuona Mola wake sio kwenye ndoto, ilikuwa wazi wazi hivi, alikuwa yuko macho. Ndio Sheikhul Islam akasema Al-Qadhi huyu hana dalili kwa sababu hizo riwaya anazitegemea haziko hivyo. Kisha kuna maneno sasa, turudi kule kwenye ile mada yetu sasa. Nilikuwa nataka niwape picha tu maneno yalipoanzia. Mpaka hapa tumegundua kuwa Sheikhul Islam msimamo wake ni kuwa mtume aliposema nimemwona Mola wangu katika sura ya kijana, hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa ni ndoto. Sasa tumerudi kwenye maneno yetu ya ugomvi sasa ya asili. Kabla sijayaeleza haya maneno, mimi niliwahi kumwambia huyu Shia, wewe Sheikhul Islam humuelewi. Si wewe tu, wale mashia waliokuwa wanaishi na Sheikhul Islam zama zile pia ilikuwa hawamuelewi, kwa sababu elimu zao zilikuwa kidogo, Sheikhul Islam elimu yake ilikuwa ni kubwa. Sasa wewe maskini, yani dhaifa talib wal matlub, dhaifa talib wal matlub, halafu na yani ni dhaifu mno, unashindwa kuelewa maneno ya Sheikhul Islam Al-Harrani rahimahullah, unakuja unamtuhumu, unamzulia uongo. Sasa ndugu zangu Waislamu, niyasome haya maneno. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema wa fi hadha al-khabari min riwayati Ibn Abi Dauda, na katika habari hii katika riwaya ya Abi Dauda, annahu suila Ibn Abbas, aliulizwa Ibn Abbas, hal raa Muhammadun rabbahu, je, mtume alimuona Mola wake? Qala naam, akasema ndiyo. Kwanza angalia mstari wa kwanza, wa fi hadha al-khabari min riwayati Ibn Abi Daud. Manake hadithi hii ilianza kupokelewa Abu Daud katika sunani yake, hadithi hii ipo. Sasa fuatilia Abu Daud alizaliwa lini na Sheikhul Islam alizaliwa lini, utagundua mtu wa kwanza kuipokea hadithi hii ni Abu Dauda, sio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo suila Ibn Abbasi hal raa Muhammadun rabbahu, je, mtume alimuona Mola wake? Qala naam, asema ndiyo. Wa kaifa raahu, alimuonaje? Qala, akasema fi surati shabin, katika sura ya kijana. Dunahu sitrun min lu'lu'in, ikiwa mbele yake kuna uzuio pale, kuna hijabu, kuna pazia la lulu, kaanna qadamaihi fi khadra, kana kwamba miguu yake ipo katika ukijani, katika bustani ya kijani. Fakultu ana, nikasema mimi, yani yule muulizaji asema, nikasema mimi libni Abbas, kumuuliza Ibn Abbas, alaisa fi qawlihi, vipi kuhusu kauli yake Allah aliposema la tudrikuhu labsaru, kuwa macho hayawezi kumdiriki, wa huwa yudriku labsar, lakini yeye Allah anaweza kuwadiriki macho ya watu, wa huwa latifu lkhabir. Qala la umma laka, akasema ukose mama.
Dhaka nuruhu alladhi huwa nuru, hiyo ni nuru yake ambayo ndio nuru yake. Idha tajalla binurihi, lakini Allah anapodhihiri katika ile nuru yake halisi, la yudirikuhu shay, wakati huo hakuna kitu ambacho kinaweza kumdiriki Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sheikhul Islam baada ya kuiweka hiyo hadithi anasema maneno yafuatayo: wa hadha yadullu ala annahu raahu, na hii hadithi inatujulisha kuwa mtume alimuona Mola wake. Wa akhbara, na akaeleza msimulizi wa hadithi, annahu raahu, kuwa mtume alimuona Allah fi surati shabi, katika sura ya kijana, dunahu sitir, mbele yake kukiwa na sitra, wa kadamaihi fi khadra, na miguu yake ikiwa katika eneo la kijani. Kisha Sheikhul Islam asema wa anna hadhihi ru'ya, na kuona huku kuona kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake. Sheikhul Islam asema wa anna hadhihi ru'ya hiya almuaradhatu bil aya, kuona huku kwanza kunapingana na aya. Aya ipi? Allah aliposema la tuderikuhu al absar, hayawezi kumdiriki nini? Kumdiriki macho. Kisha anasema wal mujabu anha bima taqaddama, na itajibiwa hili suala la kwamba mtume alimuona Allah, walmujabu anha, litajibiwa hili suala la ru'ya la mtume kumuona Allah bima taqaddama, kwa yale yaliyotangulia. Sasa yaliyotangulia ni yapi? Ndio haya yafuatayo. Yaliyotangulia ndio hayo hapo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema qad thabata anin nabi annahu raahu bil madinati fil manam, kuwa mtume alimuona Allah subhanahu wa ta'ala lakini katika ndoto. Kwa hiyo katika eneo hilo hilo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema fatabayyana anna alqadhi laysa ma'ahu ma'tamada alayhi fi riwayati al-yaqdha illa qawla Ibn Abbas wa ayat an-najmi. Kuwa Sheikhul Islam asema alqadhi hana dalili ambayo inayoonyesha kuwa mtume alimuona Allah akiwa hajalala, akiwa ameamka, akiwa macho, isipokuwa kauli anayotegemea ni kauli Ibn Abbas. Waqad jamana alfadhahu, na tushakusanya matamko yake. Fa ablaghu ma yuqalu liman yuthbitu ru'yata al-aini, kwa hiyo kauli sahihi itakayosemwa kwa yule ambaye atakayesema mtume alimuona Allah wazi wazi, tunamwambia anna Ibn Abbas arada bil mutlaqi ru'yati al-ain, aliposema kuwa mtume amemuona Mola wake, yeye kakusudia kuona. Kwa hiyo hata aliyelala pia kaona. Kwa hiyo Sheikhul Islam, tukirudi kule kwenye maelezo yetu kule, sasa tukirudi hapa kwenye haya maelezo, Sheikhul Islam asema wal mujabu anha bima taqaddama. Kwa hiyo hadithi hii pamoja na huku kuona ambako kumetajwa hapa kutajibiwa kwa yale yaliyotangulia kuwa ilikuwa ni ndoto. Fayaktadhi annaha ru'yatu aini, kwa sababu hadithi hii ukiisoma inaonyesha kuwa ilikuwa yani mtume kamuona Allah wazi wazi, lakini walmujabu anha bima taqaddama, tutawajibu kuwa ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni uelewa tu, suala la uelewa, si kwa maana Sheikhul Islam analiwafiki. Shekhe yeye amesoma hadithi ameiweka hapo, kisha akatoa natija ya ile hadithi kuwa hadithi si ushaisoma. Baada ya hadithi ukishaisoma si wapata faida. Kwa hiyo hadithi hii Ibn Abbas ukiisoma unagundua kuwa mtume alimuona Mola wake. Ndio maana Sheikhul Islam akasema wal mujabu anha bima taqaddama, tutajibu kwa yale yaliyotangulia, bima sio yaliyokuwa karibu, yale yaliyotangulia. Fayaktadhi annaha ru'yat aini. Kwa hiyo hadithi hii ukisoma, Sheikhul Islam asema inaonyesha kuwa mtume alimwona Allah wazi kabisa, kama fil hadithi sahihi, kama ilivyokuwa katika hadithi sahihi ambayo ni marufuu an Qatada an Ikrima an Ibn Abbasi qala Rasulullah, mtume aliposema raaitu rabbi, nimemwona Mola wangu, fi surati shabi, akiwa katika sura ya kijana.
Hizi zote zinaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona ru'yat aini, lakini Sheikhul Islam asema sio ru'yat aini, nini? Ilikuwa ni katika ndoto. Ilikuwa katika nini? Katika ndoto. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni suala la uelewa. Halafu baada ya hapa Sheikhul Islam anamalizia maneno yake kwa kusema hivi, mwishoni kabisa katika ukurasa 290, Sheikhul Islam asema idha tabayyana, pindi itakapobainika, anna hadha kana fil manami, kuwa hili lilikuwa katika ndoto, faruyatullahi ta'ala fil manami, kwa hiyo kumwona Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoto jaizatun bila nizai, ni jambo ambalo la juzu bila ya mzozo wowote, baina ahli ithbati, kwa watu wa kuthibitisha, yani watu wa elimu. Wa innama ankaraha taifatun min aljahmiya, lakini masala haya ya kumwona Allah katika ndoto wameyapinga Jahmiya tu. Wa kaannahum ja'alu dhalika batila, kana kwamba wamelifanya jambo hilo ni batil. Wa illa fama yumkinuhum inkaru wuqu'u dhalika, lakini kama si hivyo basi wasingeweza kulipinga hilo. Kisha tukimalizia nitanukuu maneno ya Sheikhul Islam pia kwenye Talbisul Jahmiya, anasema katika ukurasa wa juzu ya kwanza ukurasa wa 344, Sheikhul Islam asema wa idha kana kadhalika fal insanu qad yara rabbahu fil manam, mtu anaweza kumuona Mola wake katika ndoto, wa yukhatibuhu, na akazungumza naye, fahadha haqqun fi ru'ya, hili ni jambo lipo katika ndoto. Wala yajuzu an ya'taqida, wala haijuzu mtu kuitakidi anna Allaha fi nafsihi, kuwa Allah katika nafsi yake mithlu ma raa fil manami, ni mfano wa vile alivyomuona katika ndoto. Sheikhul Islam asema hilo alijuzu. Na haya masala si masala mageni, kuwa mtu anaweza kuota na anazungumza na Allah au akamwota Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hivi live hapana. Sheikhul Islam Talbisul Jahmiya kwenye kitabu chake hicho anapinga. Kwa hiyo kinachomsumbua huyu Shia ni uelewa, uelewa tu ndio unamsumbua. Kwa hiyo bado tunasema sisi tunaendelea kumsomesha biidhnillah, kwa sababu anasema asukutu anil batili fasadu, kuinyamazia batili ni ufisadi. Maadamu watu wa batili hawatuacha kuzungumza, basi na sisi hatutaacha kuzungumza. Kwa hiyo Waislamu waelewe hivyo. Hadithi inayosema raaitu rabbi fi surati shabin, Mtume asema nimemwona Mola wangu akiwa katika sura ya kijana. Hadithi hiyo ipo kwenye vitabu, ipo kwenye sunani ya Abu Dauda kama tulivyoona, pia kwenye kitabu Talbisul Jahmiya, ipo kwenye kitabu cha Imamu Ahmad. Kuna wengine wameisahihisha akiwemo Sheikhul Islam, lakini kwa maelezo yake ni kuwa Mtume kamuona Allah ndotoni, sio wazi wazi, kwa sababu Allah laisa kamithlihi shay'u, na kwenye ndoto mtu aweza kuona chochote. Ndio maana akasema kad yara rabbahu fil manami, mtu anaweza kumuona Mola wake katika ndoto, lakini haijuzu kwake kuitakidi kuwa yule aliyemwona ndio Allah. Kwa hiyo ewe Shia wewe, bado bado sana shekhe, bado sana. Mimi nakwambia kaa utulie, na nakwambia kuna mazuri mengi yanakuja kuhusu wewe. Wallahi hatutachoka, hatutachoka. Na mimi sitaki anijibu, kwa sababu muda mwingine akikujibu anatupotezea muda. Sisi tunataka akae kimya hivyo hivyo, kwa sababu mwanzo alikuwa anajifanya atajibu, atajibu, alijibu baadhi, lakini hawezi. Na sisi hatutaki ajibu, kwa sababu kunyamaza kwao na sisi tunazidi kuieneza haki biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.